Na mchungaji ameandika kitu fulani kuhusiana na masuala yale sita. Hii waraka ilitoka juzi. Mchungaji ameandika mambo sita yanayoghilibu taifa. Sasa nikamwambia yule kijana aliyeandika hivyo, nikamwambia kwanza mimi sio mtu wa dini, japo najaribu kuwa na imani. Kwa hiyo nikamwambia chunguza imani yangu kwanza, alafu niulize kuhusiana na masuala yale sita aliyoyaandika huyo mchungaji. Na niwaombe hapa leo kama wasomi, kitafuteni hicho kijitabu, maana kimezua mzozo sana, mjadala mkali mbaya sana. Na wasomi wetu ndio siku hizi mnaishia huko. Fikra zenu zimeishia kwenye Facebook. Zileteni hapa, zileteni maabara. Tengenezeni maabara ya fikra. Nani mwalimu wa sayansi ya jamii hapa? Mijadala hii ndio inatusaidia kujua watu wanawaza nini. Kule mnapoandika kuna wanaosoma, kuna wasiosoma. Hapa leo mwageni yote. Elezeni mambo yanayowaghilibu. Sisi nyakati zetu nimewaeleza, hatukuwa na muda wa kupoteza, wala hatukuwa tunakusanywa mahali kujengewa uwezo. Uwezo tulikuwa tunaupata kupitia masomo, tunaupata kupitia wazazi, tunaupata kupitia walezi, walimu na wengine wanaotufundisha katika maisha, uhalisia. Alafu tunakaa tunajadili, hili linafaa? Ndio. Hili halifai? Ndio. Hata migomo ya wakati wetu iliyokuwa inatokea, serikali ilikuwa inasema kweli hawa wana jambo. Wanafunzi wamekataa kitu fulani. Wanafunzi wa chuo kikuu, senior government officials on leave, wameamua kuacha kuingia darasani wagomee jambo hili.